Karibu mpendwa mtazamaji wa Nguruka TV, chombo kikubwa hiki. Mimi naanza kwa kwanza na mwasante Mungu kunikutanisha na chombo hiki. Mimi ikiwa ni mara yako ya kwanza kuona sura hii, hii sura, huu mwili ni wa mtu anaitwa Mlangila, yani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili, Doctor. Yaje nimekuwa mfalme pia, ni mfalme wa muungano wa falme za Afrika, United Kingdoms of Africa. Ya, nimesimikwa pita miezi mitatu minne hivi, kwa sababu sub brand imeshakuwa ni Dr. Prince Katega wa pili, basi naendelea kusema hivyo, lakini kwenye back of your mind ujue kwamba pia nimeingia kwenye himaya sasa ya wafalme. Karibu kwenye vipindi hivi, na huu utakuwa mfululizo wa vipindi vyetu vya kukufanya ujitambue. Ya. Na shirika langu linaitwa Jitambue Africa. Kwa hiyo hapa tunaanza hivi, unajitambua wewe ni nani? Yeah? What is you? Who is you? Wewe ni nani? Je, kabla ya kuwa hapa uliwahi kuwa nani? Hapo nasema wewe Mwafrika. Na hii ndio maana naongea Kiswahili. Nataka niongee na Wabantu hawa. African speaking countries ziko nyingi tu. Kuna nchi nyingi zinaongea Kiswahili na zingine zimeanza kujifunza Kiswahili. Kwa sababu kuna mambo mengi ninayosema yapo watu wameyasema kwa Kiingereza mara nyingi, lakini hatuyasikii au hatufikii. Ukisikia lugha inakuwa kizingiti. Sasa nitakupeleka kujua historia halisi ya Mwafrika. Lazima tujue historia yetu. Na sasa hivi mchakato umeshaanza hata sisi Tanzania hapa wa kuanza kuandaa namna ya kuandika historia yetu sahihi. Sababu historia ya Afrika watu wanaanzia kwenye slave trade, kwenye utumwa. Sisi tumetawala dunia. Na nikisema dunia si kama natania, dunia. Kwa sababu Amerika yote, North na South America, kuna kipindi kirefu sana kulikuwa kunaishi wa Afrika watupu weusi kabla watu hawajawa wazungu. Na hiyo nitakufikisha leo au kipindi kijacho. Wametokeaje wazungu wakati Mungu aliumba wa Afrika akaweka Afrika Mashariki? Je, tuliwahi kufanya nini? Ninachokwambia sasa, Afrika ndo nimeshasema tulianza kuishi hapa, tukisema bonde la ufa kwa ushahidi kabisa. Tuna ushahidi wa miaka milioni 4. Ukienda pale Laetoli, Ngorongoro, utaona kuna nyayo. Nyayo zile ni za watu wa Afrika, bibi na babu zako, mizimu hai leo. Walipita pale wakaacha alama 4 million years ago. Sasa je, unajijua kwamba wewe ulikuwepo miaka milioni 4? Kwa sababu watu wengi wanaongelea mambo ya Adam, na Adam kwa utaalamu wangu mimi wa Biblia hata na Korani kidogo, kwa sababu wote Adam wanamuita Adam na Hawa, na Korani inasema hivyo hivyo. Hao ni watu kama miaka 7,000 tu kiukweli. Kwa hiyo kabisa nakataa, sisi mimi na wewe hatutokani na Adam. Kama kuna watu wanatokana na Adam yawezekana, lakini sio mimi na wewe. Mkristo wewe, Muislamu wewe. Yeah? Kama hata una dini nyingine au hauna. Kiukweli wa maisha ni kwamba watu wote tumetokana na bibi na babu fulani wa hapa Afrika. Wamevumbua. Kwa hiyo ukijua kwamba bibi na babu zako walivumbua mambo, utaanza kusikia na wewe una uthubutu wa kuvumbua kwamba inawezekana. Sio mambo yetu watu wanavumbua tu Ulaya. Yeah? Tulivumbua sisi kulima, kwa sababu watu walikuwa walimi mwanzo, wanaenda maporini kugather, kukusanya chakula. Lakini watu wakapata akili, bwana, tunaweza tukalima bwana. Sio lazima tuende, mvua inanyesha mjaenda porini mtakufa njaa. Tumevumbua kufuga. Mifugo haikuumbiwa nyumbani. No, ilikuwa porini. Mungu aliweka huko, lakini watu wa Afrika fulani wajanja wakafikiri sasa, no, tunaweza tukafuga hapa hapa bwana. Nyama tunapata, sio mpaka tuende kuinda. Na huo ni uvumbuzi mkubwa. Na maana kila anayefuga leo, yawe Ulaya, Canada, sijui wapi popote, Australia, China, inatokana na uvumbuzi wa babu yako. Ninaposema babu, yani yule babu wa bibi au bibi wa babu, wale wa kwanza wale wakavumbua. Kwa hiyo tukavumbua mambo, tumefua chuma sisi 500 BC au BCE. Dunia inajua kwamba tunaita mkoa wa Kagera leo Kilomita chache tu toka mjini na sehemu inaitwa Maruku. Pale ndio uvumbuzi wa kwanza wa kufua chuma. Mimi nimefika hapo mara tatu. Ushahidi upo, lakini hawawezi kukufundisha kwa sababu wanataka uje useme chuma kinafuliwa Ulaya huko. Kwa hivyo kwa nini leo hatuvumbui? Ni kwa sababu tumetolewa kwenye reli yetu na wakoloni na watawala wetu. Watu wengine wanasema Mungu bwana amekasirika. Hapana, hakuna cha Mungu hapo. Mungu habadiliki. Ni sisi tumetolewa kwenye reli. Namna tunavyokula, hatuli vyakula vyenye chakula kizuri cha ubongo. Tunakula mradi mtu ashibe. Na wanatuletea vyakula ili tuumwe. Hiyo kabisa. Madawa haya is a multi-billion dollar project. Pharmaceutical company zote ziko Ulaya. Hata hapa kama kuna kiwanda lakini bado ni agent wa Ulaya. Kwa hivyo ili kisifilisike, si lazima uumwe. Sasa yeye anakufanyaje uumwe yuko Ulaya? Anatengeneza mfumo wa maisha, mfumo wa kula. Watu wote wanakula vitu vya mafuta. Lazima mtu akaange tu ndio anaonekana yuko vizuri. Watu walikuwa wanachemsha. Watu wanakula vyakula bila hata havijapikwa. Jiulize ni lini umekula chakula ambacho hakijapikwa. Kuna carrots, kuna muhogo. Kwa Dar es Salaam hapo naona kina mama wanatembeza muhogo. Hata ukiwa kwenye gari au kwenye basi unakuta ananyanyua muhogo, muhogo mbichi. Ni chakula hicho ndio cha ubongo. Ya, tafuna viazi vitamu. Nategemea sasa wewe unanisikiliza kutoka wapi, unaishi wapi? Lakini hapo unapoishi, hebu waza nafanyaje nijitahidi nisimalize wiki bila kutafuna chakula ambacho hakijapikwa. Ila tuna matunda. Ya, matunda hayapikwi. Kwa hiyo kula matunda, kula vyakula visivyopikwa. Kama unavipika, chemsha as much as possible. Jitahidi kuavoid, yani kuanzia sasa unaposikia sauti hii tukufu, badilisha lifestyle, badilisha maisha, namna ya kula, badilisha. Ya. Nilikwenda Singida nikafurahi sana. Singida huwezi kukuta mtu anachoma kuku wanaita wa kizungu kabisa, hauzi. Wanakula kuku wa kienyeji. Na weanza leo, najua bei inakuwa kubwa. Ya. Lakini ukishapenda wote itarudi bei kwa chini. Kama unataka kula kuku basi kula huyo. Sasa kuku jamani wa miezi sijui miwili, sijui mwezi mmoja na nusu, mayai mengine hata yanatengenezwa tu. Avoid, hakikisha matamanio yako yaondoke kwenye kutamani kuku, kuku choma, kuku chips, yai. No, sio mfumo wa chakula. Wanyama wako porini hawaumwi huko. Huwezi kusema muulize mtu wa wanyama pori, sijawahi kuwahoji lakini mimi najua kwamba bwana twiga kafa kwa ugonjwa fulani. Hakuna. Ya. Ni namna tunavyoishi. Kwa hivyo sisi tulivumbua. Tunavumbua kwa sababu kwanza ingine, yani nimesema watu wanakula vyakula vinavyostahili, chakula ya ubongo ambayo ubongo unaweza kuwaza vizuri, na pia connection yao na wale ambao mnasema wamekufa. Mimi nasema watu wamestaafu dunia. Ya. Mtu anaacha mwili hafi. Kwa hivyo ukishajua kwamba wale waliovumbua moto, kama ni anakuhusu, labda babu wa babu yako alikuwa anatibu ugonjwa fulani, ukianza kuwa na connection naye kiroho, na wewe utaambukizwa ile nguvu. Lakini sisi tunaambia achana na mizimu. Hayo statement sitaki kabisa kuisikia. Na ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko matakatifu hasa ya Korani na Biblia, tunawaenzi hiyo mizimu. Adamu tunamtaja kila mara, tunamtaja Nuhu, Ibrahim, ya mpaka kwenye mfano kwenye hasa kwenye makanisa, Isaka na Yakobo. Wamekufa wale, walikufa kama unatumia kufa au ni mimi nasema wamestaafu dunia, lakini tunawataja mara kwa mara. Kwa nini? Ni wafu wale. Kama ni wafu ndio mizimu, kwa sababu mizimu ndio hivyo, mtu aliyestaafu dunia ndio mzimu. Yani roho zile ambazo hazina miili tena, zimeacha miili, hao ndio tunaita mizimu. Sasa kama huna connection wewe na mzimu wa babu na bibi yako aliyefanya mambo fulani makubwa, na ninaposema babu sio lazima kwenye damu ya kwako, lakini ushajua kwamba Waafrika mnatokana na hao, ndio walivumbua. Sasa tuanze connection nao. Kuna watu wengi na advise mimi wakija kwangu naambia, ya, je, nini umeenda wewe mara ya mwisho kwenu kule kwa bibi? Maana unakuta baadaye baba alihamia mjini. Ya? Lakini wewe hujui kabisa hata kaburi ya bibi iko wapi. Kuna rafiki yangu mmoja hapa, of course, hatukuongea hapa, inawezekana asifurahie nikitaja jina. Anatengeneza dawa nzuri sana za asili. Nilimshauri aende nyumbani. Yeah. Kwa sababu ananiamini, alimshauri na mambo ninayoyasema yana make sense.
Aliamua kwenda. Akaniambia, ndugu yangu umenisaidia sana. Nimeenda huko kwa bibi, nikakuta kumbe babu yangu alikuwa mfalme, alikuwa mtemi. Alifaida akaenda wakampeleka tena, akakuta bibi yupo. Basi anasema wakatafuta ile pombe ya kienyeji wakatengeneza, akampulizia akamtemea hivi, wakaenda kwenye makaburi wakasafisha wakatengeneza. Ananiambia amesikia power imeongezeka. Unaona, kajiconnect. Sasa wewe unakosa kujiconnect na mizimu hai yako, alafu unafikiri mambo yatakwenda vizuri. No way, lazima ujiconnect. Yeah. Na Wakristo wanawaambia sana mara nyingi tu, kwa sababu Qur'ani sijui sana. Kuna mahali napoweza kuprove kwamba mizimu inafanya kazi na Mungu anataka tuitumie. Kwenye Biblia kuna mahali utakuwa unajua kwamba Yesu mambo yalivyoanza kumzidia, alikuwa ameshaanza kubadilisha mpaka sala. Anambia Mungu Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Anasema ikiwezekana, kama vile alisahau kwamba kila jambo linawezekana kwa Mungu. Akasema kiniepuke. Ina maana mission ya kumleta hapa kwa mujibu wa maandiko, alianza kusema ah, bana hapana. Hii hatari ya kuja kufa msalabani, kiniepuke. Unajua nini kitokea? Biblia inatuambia Yesu alipanda mlimani. Wanasema akang'ara. Mitume walikuwa mitume wawili pale wakafurahi. Mungu akamletea mzimu Elia na mzimu Musa. Maandiko yanasema hivyo. Mpaka wanafunzi ilikukumbusha huwa mstari huwa ni maarufu sana. Watu wanasema, wakasema tujenge vibanda vitatu. Sio nyumba tatu, kwa sababu mizimu mara nyingi hata sisi tunafanya, wewe unajenga kibanda cha kumbukumbu ya mzimu wako. Kwa hiyo Mungu akamletea mzimu, sio malaika, akamletea mzimu Musa. Si sehemu nyingine Mfalme Sauli mambo yalimzidia naye sana. Alikuwa ameshapiga marufuku mambo ya watu wanaopiga ramli, wanaopandisha roho za mizimu hiyo, akapiga marufuku. Lakini alipomzidi akasema, Mungu wangu nafanyaje? Anawaambia washauri wake hawana la kufanya. Anaona ufalme unaanza kulegalega. Watu wakamwambia bwana. Lakini alibakia mama mmoja tunamsikia baada ana uwezo. Akasema nipelekeni. Akabadilisha nguo nini, maana alienda alipiga marufuku, anajua nikimwendea akiniona tu atatimua. Akajibadilisha, akajidisguise kama mzee fulani hivi. Basi alipofika pale akasema, mama nisaidie, uniinulie. Alimuinulia nani? Danieli nafikiri. Nasahau kidogo tu hapo. Lakini alimuinulia mzimu wa nabii mmoja wapo. Nafikiri ni Daniel. Basi akasema, mfalme bwana, mbona ulizuia haya mambo afu mimi? Akamjua kwamba ni mfalme, naona ana nguvu ya utambuzi, akatambua. Ya, akamuinua kweli. Fanya mambo yake pale, si ilikuwa na manyanga, alifanyaje? Akamuinulia. Kweli na mfalme akatambua kwamba huyu ni nabii, kainuka. Akasema naye tena, alimwambia kwa mujibu wa Biblia. Akasema, kwa nini kunisumbua Sauli? Kwa nini unaniinua? Unajua wewe ushaharibu mambo, takusaidiaje? Akamwambia ufalme wako umekoma. Na kweli wanatuambia baada ya hapo ufalme wako ulikwisha. Kwa hiyo ameinuliwa mzimu wa nabii, yani ambaye kwa nini mnasema alikuwa amekufa, ndio hapo prove kwamba hakufa. Yani msema amestaafu tu dunia, sasa karudishwa kazini. Kama mtu mkuu wa wilaya amestaafu kahamia kwingine, kama huna namba yake utafikiri kafa, huwezi kusaidia. Lakini kama unajua namna ya kuconnect, atakuja. Yes, hiyo wameandika wenyewe. Kwa hivyo lazima tuyafundishe, lakini hayafundishwi hayo. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba bibi na babu zetu mambo walioyafanya makubwa wataweza kutusaidia tuyafanye, kwa sababu tumewatambua, tunaweza tukawainua. Na wako watu wana uwezo wa kununulia bibi na babu. Wewe nitafute tu, nipigie simu namba 0715 35 30 76. Hata ukipita kwenye chombo hiki comment hapo, mtaalamu hapa ataniambia bwana, kuna mtu kauliza hivi, nitakupeleka. Na wajua mimi watu wengi ambao wana nguvu za Mungu, lakini watu huyo usipomkuta kanisani, unaonekana eti huyo ni shetani, eti ni nguvu ya giza. Hakuna nguvu ya giza, nguvu ni nguvu ya Mungu. Sasa mtu anaweza utambuzi. Watu wengi wananipigia simu, nitafute tu. Mimi Mungu alileta nifanye hiyo, na wachungaji na waombeni na maaskofu, mapadri, na wengi huwa wananiita. Juzi mmeniona niko na mzee wa upako, kama kuna mtu ananifuatilia kwenye YouTube channel yangu, ambayo nitaiandika hapo, United Kingdoms of Africa. Ya, mzee wa upako ameniita, tumezungumza, nimerekodi, nimerusha. Mzee wa upako yuko vizuri sana. Na wako wengine wengi ambao wako vizuri.
Tunawaona, tunazungumza, wanasema lakini bana, unajua the mind can only teach what it knows. Kama mambo hayajui hawezi kufundisha, kwa sababu naye hakufundishwa kule kwenye seminari, kwenye theology schools, hakufundishwa. Kwa hiyo wote wanafundisha waliofundishwa, na kama hayako sawa na yeye anakueleza ambayo sio sawa. Lakini sasa ukikutana na Dr. Prince Katega wa pili, anakuja kukufungua akili, kuruhusu fikiri nje ya box. Let us think outside the box. Yeah? Kuna mengi ya kujua ambayo yako nje ya uwezo, sio uwezo ya yale unayoyajua. Yako mambo yako nje. Watawala wa dunia hii, wazungu, kuna mambo hawataki uyajue, ndio maana wanakuficha usije ukafunguka ukaanza kuvumbua, alafu wao sasa wakaanza kukosa soko. Lakini ukiendelea kunifuatilia katika vipindi vyetu vya mfululizo vya Nguruka TV, basi utafaidi mambo mengi sana. Kwa hiyo nimefungua tu kidogo hapa, lakini tuna mambo mengi unatakiwa tuyajue kwamba tuna uwezo nayo, tiba asili. Kwa hiyo walikuta sisi tunajua, tuna tiba, tunajitibu, hatuhitaji hospitali. Lakini ili sasa akutoe huko, inabidi akuletee hospitali. Na akishakuletea hospitali lazima alete wafundishaji, ya? Kwa sababu missionaries wametumika sana na makoloni, sana kabisa. Hiyo ni uwazi. Nafurahi hata Bishop Kilaini aliandika kwenye kitabu. Na huwa anasema, hasemi mara nyingi, lakini namkuta alisema kwamba hao wazungu hawakutuletea habari za, hawakutufundisha Mungu. Yaani sio kwamba wao ndio wametuletea habari za Mungu, walikuta tunamjua na walikuta tunamwabudu, tunamheshimu, tunatoa sadaka. Lakini leo ukimwambia toa sadaka ya kuteketeza, yani tambiko, alala, inaonekana umetenda dhambi, utachomwa moto. Hapana, tulifanya, alafu na wao wanafanya. Niliwaambia ndugu zangu fulani hivi, kuna group moja ya Wahaya, nikasema sisi kwa Kihaya ile misa, ibada ile misa ya Katoliki tunaita kitambo kia misa. Kitambo ndio tambiko. Misa ni mass. Mass ni kwa yani wingi, kwa sababu tambiko kawaida huwa alifanywa kwa watu wengi hadharani. Tambiko linafanywa kwenye ukoo, watu wa familia moja tu. Sasa hiyo ndio kwa tambiko ya kwetu. Tukasema sasa hii ni tambiko ya mass. Kwa hiyo ikawa misa, kitambo kia misa. Kwa hivyo kwa nini tunaacha kufanya tambiko? Kumtambikia Mungu. Alafu wanapokosea wanadhani tunatambikia mizimu. Hapana. Au tunatambikia wachwezi. Anayetambikiwa huwa ni Mungu. Ila sasa tunaita mizimu yetu haishiriki nasi kwa sababu tunajua wapo. Siseme kwamba eti kwa sababu mwili wake umeufunika, umeufukia yeye kafa. Hapana. Watu ni roho na roho hazifi. Ni kwamba zile roho huwa zinaingia ndani ya tumbo la mama. Ndio kwenye mwili ule unaanza kutengenezeka ule ute. Baadaye ndio unakuwa mwili. Baada ya miezi kadhaa 9 unachomoka mle. Kwa hiyo na mwili ukizengua unachomoka tena. Kwa hiyo unaendelea kuishi. Sasa wazungu hawataki tuwe na mahusiano na mizimu yetu. Na hili mimi kwangu ni somo muhimu sana. Kwa hiyo kila mahali nasisitiza, ukijidisconnect na mizimu umepigwa, tumetoka kwenye reli. Kwa hivyo ndugu zangu, tujiconnect na tuwe na mahusiano sahihi sisi na viumbe wote. Na hapo ndio alikotutoa. Kisha kuwa hauna mahusiano na mwezi, hauna mahusiano na sisimizi, hujui, unaona wanakwenda tu. Lakini sisi tuliofunguka macho sasa tunajua namna hata kuobserve sisimizi wanapopita, wachunguze vizuri. Wanakuwa namna tofauti, muondoko. Kuna namna inakuashiria jambo kwamba hapo na wewe unaloliendea litakuwa jema. Wametudisconnect na nyoka, nyoka anakuwa adui. Na sasa walivyoitia mpaka kwenye Biblia na Quran kwamba nyoka ndio kamdanganya mtu, tulikuwa wako tuko vizuri, lakini nyoka akaja akatudanganya. Nyoka jamani, anakudanganyaje? Anaongea nyoka kweli? Haya ni mafundisho mimi napenda. Ni maana kwenye maandiko matakatifu, sawa, tunayapa heshima yake, lakini ninachokusaidia leo usiyachukulie literary. Yani usiyachukulie yani kama ni kama vile ilivyo moja kwa moja. Nakosa neno zuri ya Kiswahili hapo. Ya? Pale wanaongea ni lugha ya picha. Yeah, that is, hiyo ndio sahihi. Ni lugha ya picha. Kwa Kiingereza wanaita metaphorical expressions au mythology. Kwa hiyo ukiambia kwamba sijui Musa akapiga maji yakaachana, watu wakapita, alafu walipopita wa Misri, wa Israeli ambao ndio taifa teule, walipokuja wa Misri sasa ambao ndio Afrika, eti Mungu akarusha maji akawaua. Yaani Mungu anaua hivyo kweli? Does that make sense to you? Sasa hiyo ni lugha ya picha. Kuna jambo walikuwa wanafundishana Waisraeli. Tena wao hasa walikuwa tuandikie sisi, hiyo nakusisitiza. Aliandika alivyokusudia, alikuwa hakusudii kwamba utasoma wewe kwamba kitabu kitafika mpaka Moshi hiki na China. No, ndio maana wasema Mungu wa Israeli. Watu wangu Israeli, sikilizeni. Sasa wewe Mhaya, Mchaga, Msukuma, Mpare, Unasema ni mimi hapo, unajichomeka wewe. Wengine wanasema mimi ni mzalendo wa kiroho. No. Hapo tunapigwa. Ya Mungu aliongea na Wahaya, akawapa instructions. Wakawa wanafanya, ndio maana walitende hivyo, baada wakajua hata kufua chuma. Wakajua kwamba ndizi ni chakula muhimu sana. Ya, wakavumbua hivyo. Wakawa wakila hawafi. Wanaishi miaka 100, 500. Ya, mimi mamangu ameacha mwili na 97, baba aliacha na 95. Lakini bibi alipiga 100 na kadhaa. Na bado alikuwa na akili timamu, yuko fine. Sasa turudi kwenye reli yetu. Mimi sisemi tuache makanisani, tuache msikitini. Hapana, fellowship si nzuri tu. Lakini unapokuwa kwako unafanyaje? Ya, lazima tu practice. Tuhakikishe tunasafiri, tunakwenda kwenye na pale ulikozikwa bibi na babu zetu. Kuna nguvu unaenda kuvuna. Sawa, sikuzuii kwenda Maka. Nenda Maka ndugu yangu, sababu dini inakwambia uende angalau mara moja kabla ya once a lifetime. Lakini mimi nasema kabla ya kwenda Maka, nenda kule kijijini kwenu. Maka inawezekana hata ulipo unaweza kusema ni kwetu kijijini, lakini kumbe walitoka bibi na babu au baba wa babu walikuwa mahali fulani. Je, unawafahamu? Unawajua majina? Na hii nakwambia leo, make sure unajua angalau majina matano ya upande wa mama na majina matano ya upande wa baba. Yaani wale bibi na babu wale uwafahamu. Mimi nilianza kwa kuandika kwenye karatasi, maana ninao zaidi ya 20 na ngapi nawafahamu. Lakini siku hizi na poromosha tu. Kwa sababu sala yangu ya asubuhi lazima napo salimu Mungu na kumpa sifa zake na kumshukuru kwa ajili ya jana na kumkabidhi haja zangu kwa leo, huwa nawashirikisha bibi na babu. Sisi kama natania na nitakutajia hapa hata chap chap tu. Nasema Rugakingira, Katega, Barakulira, Buteja, Lyangombe, Nyakashenge, Mtashaba, Kitukura, Nkango, Bitegeko, Kayungi, Kagashe, na naweza kaendelea sana. Hata kwa kina mama Tibagarua, Mkatalitwa, Kabone, Yangire, nitakutajia mpaka. Kwa hivyo ukiwa huwajui, huwataji, wako huko hata huwashtui siku moja, mambo hayawezi kwenda vizuri. Wewe turudi huko, tuijue historia yetu kwamba walikuta tunafanya hivyo, ndio maana tukavumbua. Wakakuta kwamba hatuumwi. Kiumwa tunajua jani hili unapiga. Nilikuwa naongea kwenye kipindi fulani nikasema mama yangu alikuwa anajua kutambua hata tumboni kwenye mimba ni mtoto wa kike wa kiume. Sasa hivi tunapiga ultrasound, sisi tunafanyaje? Unampiga mionzi mtoto hajachomoka tumboni. Kweli atakuwa mtoto sawa sawa. Mtoto akizaliwa hapa baada ya muda mfupi sema kwa sababu naenda kazini, unamwachia maziwa ya ng'ombe. Ina maana unamwandaa awe ng'ombe mzuri, kwa sababu ng'ombe huwa anampa ndama maziwa yake, akimwandaa ajawe ng'ombe mzuri. Kwa hiyo na wewe ukimpa maziwa ya ng'ombe mtoto wako atakuwa ng'ombe ng'ombe hivi. Alafu nasema watoto wa siku hizi. Oh no, sio wa siku hizi. Tuwape vyakula vilivyo sawa sawa, ndio vitafanya brains zifanye kazi. Ya? Kwa hivyo wanapenda nchi zao. Uzalendo huu tunaosema leo tulikuwa nao. Watu wanaenda kwa chifu, leo unamuita chifu lakini kwa mtemi, mfalme, ya, wanaenda pale, wanaangalia mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo wanaipenda nchi. Hawezi kukata mti ovyo. Hawezi kuharibu vyanzo vya maji kwa sababu ndio walivyomfundisha. Kwa hiyo anapenda, kama ni kijiji anakipenda, wote wanaishi kwa pamoja. Tulikuwa tuna polisi sisi. Watu self policing. Watu waseme, jamani huyu ukoo wa kina Katega ndio amefanya. Kwa hiyo anakuambia usifanye hivi. Watasema sisi, you know. Kwa hivyo watu wana self police, wanajipolisi wenyewe. Na ikitokea mtu ameharibu jambo, hawapeleki jela. Mimi kwetu kwa ninavyojua alikuwa mtoto akiwa mtundu sana, ukoo ukashindikana, wanampeleka paki kule, ndio kwenye ustaarabu na heshima na mambo. Kwa hiyo hutiwi jela, lakini leo wanatia jela. Ni mfumo wa kikoloni. Mtu akipelekwa jela akirudi, hata kama alikuwa mwizi anakuja amekuwa jambazi. Anarudi amekuwa mbakaji. Anaenda kujifunza. Sasa mnakaa pamoja wahalifu, mnakaa pamoja miaka 5. Unatarajia nini? Tubadilishe mifumo hii. Ukiwa wewe ni kiongozi unahusika na mambo, tukae tujadili, yanawezekana. Watu okay, nimeishi Uingereza miaka 21 sasa. Nimeona yani watu wanaopelekwa jela ni wachache sana. Watu wengi wanafunga, wanaitwa vifungo vya nje. Yeah. Sasa mtu unamtia ndani kule. Mwanaume alikuwa na familia. Unamtia ndani miaka 7. Sasa huku inawezekana yeye ndiye alikuwa bread earner, yeye ndiye anayeleta matumizi. Sasa mkeo huku sio utamfanya malaya. Kisa kaiba mahali. Kaiba sijui kapigana na mtu. No. Waweke kwenye wanaita common nini, wanaita nini, public service, something like that. Yeah. Anampa, lakini wanakuwa wanahakikisha kwamba wanamonitor, anaenda kuripoti kwenye kituo chochote cha jamii, hata kama ni kituo cha polisi. Yeah, anaripoti maybe kila wiki.
Kuna hakikisha kwamba yuko around, yeah? Na of course asipofanya, kama sasa hivi tutakuwa na vitambulisho vya taifa na nini, tutajua ulipo. Yeah? Kwa hivyo unafanya kazi, unaweza kawa nakupa siku mbili ndio unafanya kazi ya jamii ambayo ni ya serikali, unafagia, unafanya hivi, lakini siku zilizobaki unafanya kazi ya kuleta maendeleo kwenye familia. Imagine, tubadilike namna ya kuthink, yeah. Namna ya kufikiri ndio mbaya sana. Kwa hiyo tufikiri kama tulivyokuwa. Ndio maana nakupa historia, nitaendelea kukupa historia mambo tuliyowahi kufanya, kwa nini tuko hivi sasa. Wametutoa kusudi watuletee dawa, wametutoa kusudi watuletee nguo. Sasa sisi tulikuwa hatuvai. Of course najua mwanzo tu alikuwa havai, lakini tumekuwa na nguo sisi kabla mzungu na Mwarabu hajatuvamia. Maana kuna mtu anasema, we Prince Katega bwana, unatuambia mbona umevaa suruali sio na shati? Sisi ndio tumevumbua suruali na shati, sisi tumevumbua nguo, kanzu na makoti. Na hapo inayosema ni ya ushahidi. Ukitaka hata ukiwa kwenye YouTube channel yangu ndio inakuandikia hapo United Kingdoms of Africa, hata ungeandika Prince Katega pale utaona ushahidi. Vitabu vipo na ndio tunataka kuendelea sasa. Mungu atatusaidia, tutaandika vitabu vingi. Tuonyeshe ushahidi, tuweke picha, ya? Tutatengeneza videos nyingi, ya? Na chombo hiki na uhakika Nguruka TV amenihakikishia kwamba masomo yangu ataiweka sana. Tutakuwa tunaweka evidences, ya? Uone. Nenda Misri ukaone. Mimi nimeenda mara mbili. Wafalme hata hivyo wanavyovaa maaskofu hao na papa, kofia zile wamezikopi kule. Si kama Mungu ndio kawavuvia, hapana. Walitoa huko. Unaona wachungaji na mapadre wanavaa kola ile wanaita Roman collar. Kuna kitu cheupe kile. Ni nini? Ile ni alama ya mwezi mwandamo. Bara mwezi mwandamo. Ndio maana wanachana kidogo inakuwa hivi. Unaona? Kuna nguvu katika mwezi ukiandama. Kwa hiyo Mungu huongea kwa maumbo. Anaongea kwa ishara, anaongea kwa maumbo na alama. Ndio maana tunasema hizi alama ya Freemasons. Hatujui Freemason ni kipindi kingine. Naona mwana mitambo hapa ananisikia, inabidi uandike hili kwamba nije siku moja nitoe somo la Freemasonry ni nini. Lakini leo nitakudondoshea tu kwamba kuna watawa 9 Ufaransa waliweza kugundua siri ya maandiko ya Kimisri, ndio wakawa yani hawashikiki, ya? Wakajua mbinu namna ya yani dunia hii, ya? Dunia hii ina siri, ina namna ya kuishi. Sasa ukisikia Freemasons, Mason ni mtu anayejenga kwa mawe, fundi mwashi ndio Mason. Kwa hiyo masonry ni utaalamu ule. Ya, kwa hiyo tunatishwa sana na Freemason. Ya? Ni namna ya kuishi duniani. Ndio hapo nakwambia kama hivyo ukichukua kitabu changu, ya? Na wewe unaanza kuwa Freemason kidogo. Lakini sio hivyo, ni kwamba utajifunza, nafundisha namna ya kutumia namba. Ya? Namba ni muhimu. Kwa hiyo kila mtu ana namba zake. Una namba moja ya maisha, maisha ya kiroho, una namba 3 za maisha ya kila siku. Kwa hiyo unazo namba 4. Ndio maana wanakuambia pin number ni namba 4. Kwa nini wanakuambia digit 4? Wanajua. Lakini hawakwambii namna ya kutafuta namba. Wanakuambia ingiza namba. Wewe unaingiza tu namba yoyote. Kwa hivyo ukisoma kitabu hiki utajua siri. Kwa hiyo ndio hizo mambo yasema Freemasonry ni wale nimekwambia walikuwa ni wale wajenzi wa pyramids. Imagine pyramid moja, Kipindi kijacho nitakueleza vizuri ndipo. Lakini pyramid kwa mfano hizi tatu tunazoona Giza pale. Mimi nimefika hapo mara mbili. Urefu wake ni kama gorofa 48, 48 za leo kwa urefu. Lakini zimejengwa, ya mwisho imejengwa miaka 2220 hivi BC. Kwa hiyo tuna miaka zaidi ya 4000 na tangu wamemaliza kujenga. Hao ndio bibi na babu zetu waliokuwa wanajua. Kwa hivyo sasa siri kujua umbo, kujua alama. Hakuna ubaya wote. Yeah. Mbona tulikuwa na hapa mwenyekiti kabisa wa Freemasonry hapa, mtu mwema sana Muhindi. Alikuwa anaonekana kwenye jamii na anafanya mambo makubwa. Unaona? Kwa hivyo tunadanganywa mambo mengi. Kwa hiyo ukisoma hichi kitabu Ukuu wa Mwafrika Uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo mzungu hataki ujue, basi utajua mambo mengi. Ndio siri za dunia, namna ya kuishi. Ya. Kwa hivyo pata kitabu hiki, kopi yako shilingi 15,000. Mimi sifanyi biashara ya kuuza vitabu, lakini hii ina pass knowledge. Watu wasema hapana, tupe na vitabu bwana, watu wengine hatuna bando, au wengine nimesikia, sasa nataka nisome, niwape na watoto wasome, alafu nikae na reference. Kwa hiyo ukikipata unalipia tu kwa namba yangu hiyo 0715 35 30 76. Sharusha umo shilingi 15,000. Alafu unaniambia bwana nimelipa. Kama uko mikoani tutasikiliza uko wapi, kopi zingine ziko sehemu mbalimbali za mikoani. Kama hakuna kabisa tutakusafirisha kwenye basi. Then unaanza kupata knowledge. Unapata Freemason wa kitakatifu ambao hauna shida. Jua mambo haya muhimu sana. Kwa hivyo somo letu la leo limeishia hapa, tunaliahirisha. Fuatilia somo la pili.